Kwanza kabisa nitoe pole nyingi sana kwa familia kwa changamoto hii iliyotokea. Tunaita changamoto kwa sababu sisi ni wanadamu, na bila shaka yote yaliyoelezwa hapa kuhusu ndugu yetu aliyelala tungetamani kuendelea kuwa naye kwa namna alivyoishi maisha yake. Lakini wakati huo huo nimesikiliza watu wengi sana hapa ambao wao walipata fursa ya kuishi naye, kujifunza kutoka kwake, lakini wameonyesha mchango wake aliotoa hapa nchini, lakini na huko duniani. Nimesikiliza mmoja akasema katika umri wake mdogo wa miaka 58, na mimi nikubaliane naye kwamba umri wa miaka 58 kwa mtu ambaye alikuwa anatoa mchango mkubwa namna hii kwa nchi yetu, kwa dunia nzima, basi ni umri mdogo sana. Sasa mimi sikupata fursa ya kufanya naye kazi ama kuwa karibu naye, lakini kwa ushahidi uliosemwa hapa tangu mtu wa kwanza kuzungumza, na niseme pengine na taarifa tulizozipata mbali mbali huko kwingine, si kwamba ndo nimefahamu leo, nimemfahamu lakini sikuwa na fursa hiyo ya kuwa naye karibu kama watu wengine. Lakini ushahidi uliotolewa hapa, bila shaka mwenzetu aliyelala siku ya leo, maneno ambayo yameandikwa katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7, Biblia inasema msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sisi tulioko hapa tumesikiliza wema wa ndugu yetu aliyelala, ushujaa wa ndugu yetu aliyelala, mchango kwa nchi yake huyu ndugu yetu aliyelala.